Bwana asifiwe. Yusufu akapata heshima kubwa kwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Kuna vitu vimeshindikana mahali fulani. Ofisini kwako unaonekana mtu mdogo sana asiye na cheo, asiyefahamika. Lakini kuna vitu ambavyo vitakwama hapo, utakayetoa jawabu ni wewe. Bwana asifiwe. Watasema tuitieni yule mlokole, tuitieni yule mtu wa Mungu, mwiteni, kwani hapa ofisini si kuna yule aliyeokoka, hebu mwiteni. Wakati wote wameshindwa, wewe utaenda kutoa majibu sahihi.
Amen.
Na hayo majibu hautatumia akili zako, majibu hayo yanatoka mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe. Watasema mtafuteni yule ndugu tulikuwa naye, mtafuteni yule, mtafuteni yule tulikuwa naye. Hata watu wajaribu kuzuia hawataweza. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Kibali ambacho leo unatoka nacho hapa utakuwa ukimeremeta kila mahali. Waliosema ya kwamba mambo yake yameharibika, ndio kwanza leo Bwana ameingilia kati. Mungu anataka akifanya mambo tumtambue kwamba ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza ukaenda hata India unaumwa na ukafa. Si mnajua jamani? Ukaenda India ukalipa dola na ukafa, na ukarudi kwenye sanduku ukafa. Bwana asifiwe. Umeenda India umerudi, ni mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Usijivune. Ah, madaktari wa kule, mimi nilikuwa natibiwa na profesa. Huyo huyo profesa aliwatibu wengine na wamekufa. Ndio maana kila hospitali ina mochwari. Maana kuna watu wanakufa hapo, lakini mbona wewe umelazwa? Mbona wewe umetoka? Leo mbona ni mzima? Kwa hayo tu, hayo tu, mtukuze Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madaktari wanakutumia ujuzi wao wote, wanaweka oksijeni, wanabadilisha dawa hii, tumbadilishie bana hii, wanakaa kama sita wanajadiliana tufanye hiki, lakini mwisho wanaona tu roho yako inatoka tu. Jamani, ameshalala, amekwisha kufa, lakini umezungukwa na maprofesa. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja jina lake ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo akizungukia maisha yako, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna chochote kitakachozuia. Bwana asifiwe. Hebu na tusichukue utukufu wa Mungu. Hebu tumpe Mungu sifa. Hebu tumpe Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Hii somo naona ni refu sana. Kila nikiona maliza simalizi. Bwana asifiwe.